Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Umeshatangazwa nafikiri tarehe 20 na kitu nimesikia. Tarehe 20. Tarehe 20 uchaguzi utarudiwa ndani ya chama. Tunazidi kusisitiza, chagueni viongozi watakaowasaidia. Mwenyekiti wa vitongoji wako wapi? Hebu nyosheni mkono. Mwenyekiti wa kijiji huko hapo, kama mnaona anafaa rudisha, kama hafai ondoa, kwa sababu hizi kazi za kuchaguliwa wala sio za kufia hapo. Ukiona umeshindwa pisha, wanaingia wengine, using'ang'ane. Lakini naona kama kwenye kura za maoni, chagueni watu wenye sifa, msichague matapeli, msichague wezi. Mwizi hata ukimwangalia tu hivi unajua huyu ni mwizi. Muuza ardhi ya kijiji ukimwangalia tu unajua huyu ni tapeli. Anayeuza mashamba mara mbili mbili, anasaini leo kwa Juma, kesho ananyai, sijui anasaini kwa nani. Unawajua tu, ukimwangalia tu usoni unajua huyu ni tapeli. Unakuta shamba moja linauzwa kwa watu watatu na limesainiwa na kiongozi huyo huyo. Inawezekana hapa hayatokei, lakini maeneo mengine yanatokea. Sasa viongozi wa namna hiyo msiwarudishe kwenye madaraka. Sio mnachagua mwizi. Ukipata 100 za kwako, ukipata 50 za kwako, ukipata 0 za kwako, ili kuondoa mambo ya kupanga safu, mara sijui huyu wa nani, kutengeneza makundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo nadhani umelielezea vizuri na liko katika hali.
Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kwetu tunakupongeza wewe kwa kazi kubwa uliotufanyia katika kata yetu ya Laibusiret, kwa sababu kama sio wewe watu wa Kimotorok leo wasingekuwa pale Kimotorok. Kwa hiyo kazi ulionifanyia pamoja na wananchi wangu, tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pia unampongeza pia mkuu wetu wa wilaya kwa sababu tumekuwa bega kwa bega kutembelea watu wa Kimotorok ili asinyanyaswe na Mkungunero. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukupongeza wewe na kukaribisha Narakawo na kujua na kuambia pole kwa safari ndefu iliyofika kwetu, naomba nikuambie changamoto ambayo anatukabili sisi watu wa kata yetu ya Laibusiret. Moja, kijiji cha Kimotorok najua changamoto yetu bado tupo tunayo kuhusu wale watu bado wanatusumbua sumbua. Tarehe 30 mwezi wa 9 amekamata tena ng'ombe. Nimejaribu kumpigia simu pamoja na mkuu wetu wa wilaya kuleta wale watu kwenye kijiji cha Kimotorok na kutuomba tukae kama jirani wema. Baadaye amekataa kupokea simu yangu kwa moja. Kijiji cha Narakawo hii ni kijiji mojawapo ambaye mimi tangu nilipoenda kwenye halmashauri nimelalamika, na nashukuru Mungu kwa sababu mkurugenzi iko kwa ajili ya shida ya watu wa Narakawo. Hatuna maji chafu wala salama. Watu
Hivi ndio nimeamua kubadilisha hivi. Kwa hiyo nashukuru sana wilaya zangu kuunganisha na wewe ili wenzangu waweze kuona kwamba kumbe ukifanya hivi inasikika hata kwa wakuu wetu wa nchi kwamba mifugo kumbe ikienda kwa kiwango hii itaonekana kwamba imefanya la maana, sababu kuwa na ufugaji tu hamna mkuu ataweza kujua kwamba kumbe ulikuwa na mifugo mingi, lakini ukipeleka kwenye asset hii nchi inaona kwamba kule kuna mabadiliko.
Sasa hii ni nini?
Hii ni nyumba cha wageni, kwa sababu tuna shida ya wageni kulala. Kwa mfano kwenye vijiji vitatu au vinne hakuna sehemu ya kulala kabisa. Nikaamua kujenga hii ili iwe nafasi. Kwa mfano.
Tuone.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.